Anachopitia msanii Whozu sasa hivi kwenye mahusiano yake pamoja na Wema Sepetu inaonekana kinamuumiza sana Whozu. Kama unavyojua, huko kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakionekana na watu fulani hivi wenye furaha sana, lakini kila ambacho Whozu amekuja kukisema, bila shaka hata wewe mwenyewe ukikisikia utaamini kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa kati ya Wema Sepetu pamoja na mume wake kwa maana ya Whozu. Sasa nitashare na wewe kile ambacho Whozu ameweza kukisema na utapata kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wao. Lakini hii imeleta wasiwasi pia na mashabiki wanajiuliza kwamba mbona sasa ilikuwa ni moment fulani hivi ama ulikuwa ni wakati ambao ilitakiwa wafurahi, alafu mwisho wa siku Whozu ndo atakuja kusema kitu kama hiki. Nini ambacho kinaendelea katika baina yao ni moja ya maswali ambayo mashabiki wamebaki nayo. Sasa before sijakupa hii update kuhusiana na kile ambacho Whozu ameamua kushare na sisi, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza na kukitazama katika hii video hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni BONGO VIBE. Hakikisha tu umesubscribe kwa sababu yajayo ni mazito zaidi na utaweza kufahamu mengi kuhusiana na mastaa ambao unawakubali. Sasa Whozu bwana ameamua kushare na sisi kupitia kile ambacho kiko kwenye hisia zake. Kupitia Insta story yake Whozu aliweza kushare ujumbe huu kwamba unajitoa kwenye maisha ya mtu ukiamini unampenda, ila mwisho unaonekana king'ang'a. Alafu hapo chini akaandika fuck love. So inaonekana mambo sio mazuri sana, kwa sababu hata emoji aliyoweka hapo ni emoji fulani hivi ya kuonekana kwamba mtu unakuwa una care sana, mtu unakuwa unaonyesha unapenda sana, alafu at the end of the day mtu unakuja kuonekana king'ang'a. So nini ambacho kinaendelea hapa? Na tunafahamu kwamba mtu pekee ambaye Whozu yuko naye ni Wema Sepetu, alafu of course ni good time. Sasa hivi tunafahamu Wema Sepetu she's pregnant and of course walikuwa wana expect kupata mtoto this year. So hiki ambacho amekiandika Whozu kimebaki kuibua maswali mengi na watu wanajiuliza kwamba inawezekana kutoka kuna kitu kingine cha zaidi ambacho watu hawakielewi, kwa sababu watu walikuwa wanachukulia kwamba Whozu ndio kidume cha taifa. So hiki kinachotokea kinatengeneza taswira gani? Inawezekana mambo yakawa tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tuambie kwenye sehemu ya comment, nini maoni yako? Unadhani labda Whozu anaweza kama ameandika tu just for fun au pengine inawezekana kweli mambo yakawa mazito? Comment yako ikihusika hapo chini tutakomentisha sana, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.